To address this special sitting of Parliament. Welcome, Your Excellency.
Ni hotuba ya 8 kwa taifa la Kenya. Hotuba ya Rais Kenyatta ikijiri miezi 9 kabla ya muhula wa uongozi wake kukamilika. Ameangazia miradi ya maendeleo ambayo serikali yake imefanya kwa miaka 9 iliyopita. Rais Kenyatta amezungumzia suala la uchumi ambalo liliathiriwa zaidi na janga la korona. Katika hotuba yake amesema pato la taifa la Kenya lilirekodi ukuaji wa juu wa asilimia 10.1 katika robo ya pili ya mwaka 2021, ukuaji wa juu zaidi kuwahi kurekodiwa katika robo moja katika historia ya Kenya, na pia mara ya kwanza Kenya kufikia idadi ya ukuaji wa takwimu 2.
In just 8 years,
Pato la taifa la Kenya limefikia trilioni 11 kutoka trilioni 4.75 mwaka wa 2013 na kuifanya nchi hii kuwa ya sita kwa utajiri barani Afrika.
Rais Kenyatta amewahimiza Wakenya kuendelea kuzingatia masharti ya kuzuia msambao wa korona na wajitokeze kwa wingi kupokea chanjo ya kuzuia maambukizi ya ugonjwa huo. Ametoa himizo hilo kufuatia chipuko la aina mpya ya COVID-19. Aina hiyo ya kirusi iligunduliwa kwa mara ya kwanza nchini Afrika Kusini mwezi huu wa Novemba.
while a few battles have been won,
Ingawa tumeshinda vita vichache, vita dhidi ya COVID bado hatujashinda na hatuwezi kupumzika. Zaidi ya hapo awali, tunakabiliwa na janga lingine la korona ambayo inasemekana kubeba hatari kubwa ya maambukizi.
Aidha, Rais Kenyatta amezungumzia ajenda 4 kuu za serikali zikiwemo afya bora kwa watu wote, chakula cha kutosha, ukuaji wa viwanda na makazi ya bei nafuu. Na nchi inapoelekea katika uchaguzi mkuu, Kenyatta amehimiza umoja na kuwasihi viongozi wa kisiasa kukubali ukweli huo bila kujali nyadhifa walizonazo katika masuala mbalimbali yanayohusu nchi pamoja na malengo binafsi. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Naam, shukrani Uba. Na sasa tunaungana nawe kwa njia ya Skype kutuarifu zaidi. Kwanza kabisa Uba, nikushukuru kuungana nasi, lakini wachambuzi wa mambo na Wakenya kwa ujumla wanasema nini kuhusiana na hotuba hii?
Naam, asante Maria. Na kama ilivyoratibiwa katika katiba ya Kenya, kila mwaka rais anafaa kuzungumza au kutoa hotuba kuzungumzia mafanikio yake baada ya uongozi. Na kwa Wakenya wengi, yale ambao walikuwa wametarajia ni kwamba labda rais angezungumzia swala la uchumi na gharama ya maisha ilivyopanda kwa Wakenya, kushukishwa kwa bei za bidhaa muhimu ambazo zinaendelea kuwafinya Wakenya, lakini kidogo hakulizungumzia hilo, na ingawa alizungumzia kwamba uchumi wa Kenya umekuwa kwa kiasi kikubwa. Kwa wachambuzi wa masuala ya kisiasa ama masuala ya uongozi, baadhi yao walitarajia Rais Uhuru Kenyatta angezungumzia masuala ya siasa kwa undani, hasa nchi inapokaribia uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 na ikiwa kwamba ni nani atakayemrithi baada ya yeye kuondoka mamlakani.
Kila hotuba inapotolewa na viongozi kama hawa kuna lile jambo ambalo linakuwa limebeba uzito wa juu, na hivi leo katika hotuba ya Rais Kenyatta ni lipi basi na linachambuliwa vipi?
Na mambo matatu labda Maria nikizungumzia kwa ufupi ni kwamba swala la janga la korona amelizungumzia sana, jinsi ambavyo tunafaa kuzingatia na kuweka mikakati ya Wizara ya Afya ilivyotoa kwamba ni lazima tujikinge dhidi ya janga la korona, na vilevile kuchipuka kwa aina mpya COVID-19 na jinsi ambavyo taifa ama wananchi wanafaa kujilinda zaidi. Na rais amelilia mataifa nje kwamba wasilifunge taifa ama wasifungie nchi yetu kuelekea katika mataifa mengine kwa sababu ya janga la korona, manake kama nchi amejikaza zaidi kuhakikisha kwamba tunafuata maagizo yote. Na vilevile kuhusiana bado na janga la korona, amepongeza mashirika ama wabunifu ambao walijitokeza na kuweza kutoa njia ambazo Wakenya wanaweza kutumia katika kukabili swala hili la korona. Masala ya afya kama ilivyoratibiwa ikiwa ni mojawapo ya ajenda zake kuu nne, Rais Kenyatta amezungumzia jinsi Wakenya wanavyoweza kupata ada nafuu katika hospitali, masala ya wanawake na programu ya kuwasaidia wanawake ili kujifungua salama, na vilevile kuhusiana na swala ya chanjo ya saratani ya kizazi ya mlango wa kizazi ambayo ni cervical cancer. Na ameweza kuzungumzia kuhusiana na chanjo ya HPV ambapo mapema wiki jana jaribio ambalo lilikuwa limetolewa ilionyesha kwamba utafiti ulionyesha kwamba inaweza kufanya kazi kwa asilimia 98. Na vilevile swala la elimu, Rais Kenyatta amezungumzia kwamba viongozi ambao wanahusika katika masuala ya elimu wawekeze zaidi ili masomo yaendelee kwa wanafunzi. Na ingawa wengi pia walitarajia kwamba swala la masuala ya shule kuchomwa pia angegusiwa, lakini hilo pia halikugusiwa.
Shukrani sana Uba Abdi kwa taarifa yako, na bila shaka swala la njaa tutawasiliana na wewe pia katika mataarifa mengine, katika taarifa zetu nyingine za habari.